Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo ulivyoshuhudia muda mchache uliopita, ilikuwa ni matangazo mubashara wakati ambapo dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki akiwasilisha mada katika kongamano la saba, ikiwa mwaka huu linafanyika kongamano hili la dawa kutoka hapa katika kaunti ya Isiolo nchini Kenya, kongamano ambalo limeandaliwa na maulama wa Isiolo akifahamika kama Waso League ambayo inafanyika hapa katika kaunti hii kwenye ukumbi huu wa Ayo Village. Mimi naitwa Khalid Omar. Mara baada ya kumsikia shekhe, sasa tunaweza kukusanya maoni ya baadhi tu ya wale ambao walikuwepo hapa na kile ambacho wamekisikia na vipi ambavyo wao wameelewa hiki ambacho kilichopo. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yangu niambia unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Sheikh Sudi, Imam Masjidul Quba, natokea hapa Isiolo.
Umehudhuria kongamano, umemsikia shekhe, umejisikiaje?
Nimesikia raha kwa uwepo wa Sheikh wetu Nurdin Kishki. Siku nyingi tumemsikia na hii ni mara yake nyingine huku Isiolo. Tunafurahia uwepo wake na kuja kwake huku kwetu. Tumefurahia yeye kutueleza sehemu tatu ambazo Mtume sala salam ameelezea, yani katika pepo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia sisi waja wake. Na mimi inshallah natarajia niwe katika wale ambao wanachukua nafasi ya katikati.
Tunasikia raha alhamdulillah. Tunataka Sheikh kwanza asiondoke Isiolo. Alhamdulillah, sisi tumeshukuru, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Baada hiyo tunashukuru Waso ulama. Alhamdulillah tumefaidika kwa mawaidha ya Sheikh. Akaribie tena, tutaki atoke Isiolo, tunataka yeye akae wiki moja Isiolo. Tunakaribisha sana. Alhamdulillah tumefaidika.
Uwepo wake ni muhimu sana kwetu.
Ndio.
Kwanza sana sana sehemu hii yetu watu ni walaji wa miraa, wanakula miraa sana, mirungi. Kwa lugha ya watu wa Dar es Salaam maybe wanaita mirungi. Watu wa huku wanapenda kula mirungi sana, na leo alhamdulillah ameweza kuipiga, amegonga vizuri kuelezea kwamba uharamu wa miraa itakuwa haramu leo na itakuwa haramu kesho na itakuwa haramu milele.
Amewagonga ndo nasema.
Alhamdulillah, nimesikia vizuri na mawaidha ya Sheikh, mashallah, yamekuwa mafunzo mazuri, na tungependa mara kwa mara Sheikh awe anatutembelea, sababu ni muda mrefu sana tangu aje na tulikuwa tumekosa, yani tuseme tumemiss sana mazungumzo yake. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana kuja kwake, tumefarijika sana na tunaomba Allah amjaze kila la kheri, na kukanyaga kwake katika mji huu iwe ni sababu hidayah inshallah.
Tumefurahi sana, mashallah, mawaidha ilikuwa mzuri na mavijana wasichana pia wamefaulu, wamepata mawaidha kwa wingi. Hii ni ya kuonyesha kuwa kama kuna mihadarati mavijana wetu wametumia kwa wingi, ni muda ya sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu, na inshallah tunaombea hata sheria yetu Kishki mara nyingine pia hii ziara irudi hapa Waso inshallah.
Ni kitu cha maana sana kwanza hapa kaunti ya Isiolo kuhusiana na mambo na dawa za kulevya, na kwa pengine labda vijana kupata ilmu ya dini inakuwa chini zaidi, lakini kwa hakika Kishki wakati ameweza kufika upande hii, I think kila mtu atakuwa anasikia ile jambo ambaye ameweza kunena, ile dawa ambaye ameweza kutoa Kishki.
Na mtazamaji wa Kishki TV pamoja na Al-Haajar TV, namna ambavyo umewasikia hayo ni baadhi ya maoni ya Waislamu ambao walikuwepo hapa katika eneo hili la Ayo Village katika kaunti ya Isiolo hapa nchini Kenya, ambapo hii leo kongamano la kwanza la mwaka huu, kwa kongamano kwa siku ya kwanza likiwa limefanyika. Ikumbuka ya kwamba hili ni kongamano la saba tangu kuanzishwa kwake na likiwa liko chini ya Waso Ulama League katika kaunti hii ya Isiolo, kwa maana ya wanawachuoni wa eneo hili la kaunti ya Isiolo. Kumbuka mapema kabisa kongamano hili lilihudhuriwa na waziri wa afya hapa nchini Kenya Aden Duale, lakini pia baadaye mashekhe mbalimbali wakatoa mada ikiwemo Abu Hamza kutoka Mombasa na Sheikh Nurdin Kishki Dai wa kimataifa kutokea nchini Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeambatana nao katika safari hii, katika ziara hii ya Sheikh Nurdin Kishki hapa nchini Kenya, ni kwambie tu ya kwamba endelea kufuatilia Kishki TV pamoja na Al-Haajar TV, ambapo kesho tutaendelea tena kuwa hapa katika kaunti ya Isiolo kabla ya kuelekea katika kaunti zingine za Moyale pamoja na Marsabit. Mimi ni Khalid bin Omar kwa niaba ya kwake Abdul Karim Abdurrahman, Ramadhan Komaji Mcha Mungu, Taufik pamoja naye Azlan Omar kutoka kwao Al-Haajar TV. Usisahau kushare, Kusubscribe, kulike pamoja na kucomment taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikufikishia.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.